Ebana, Mwijaku huko kwenye mitandao ya kijamii ameendelea kuwa gumzo kutokana na yeye hivi sasa kubadilisha mambo kabisa kabisa kabisa. Yaani Mwijaku alikuwa ni shabiki namba moja wa Harmonize, lakini leo hii anakuja kuwa adui namba moja wa Harmonize. And of course kama ulikuwa ufahamu, basi mpaka right now tayari Harmonize amekwisha kumunfollow, na si kumunfollow tu, amekwisha kumblock Mwijaku. Lakini pia Paula hivyo ndivyo ambavyo amefanya. Hii ni kutokana na Mwijaku kuonekana kufuatilia sana maisha ya wawili hawa. Shutuma za Mwijaku zimekuwa ni nyingi sana kudai kwamba Harmonize anakula mama na mtoto, au sio bana? Yao yani Kajala pamoja na Paula pia. So bana, mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini hii leo tayari Harmonize, Mwijaku amekwisha kutoa tamko lake. Je, ni sababu ipi ambayo imefanya amgeuke Harmonize na kuyafanya haya yote ambayo anayafanya saizi? Kila siku anamuattack Harmonize. Amekwisha taja sababu na mimi nitakujuza bana kila ambacho Mwijaku amekizungumza, ila nachokuomba kwa sasa usubscribe channel hii ili usio unapitwa na stori zote za burudani kila siku. Bonyeza alama ya kengele pia unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Okay. Basi kabla hatujacheki kile ambacho Mwijaku amekizungumza right now kuhusiana na sababu ya yeye kuanzisha beef na Harmonize ama yeye kuzinguana na Harmonize, hebu kwanza tu check yale maneno ambayo Mwijaku amekuwa akiyazungumza, au sio bana? Yao kwa siku za hivi karibuni Mwijaku bana, moja kati ya Insta story zake ambazo amekwisha wahi kuziandika kumlenga Harmonize moja kwa moja na kumtolea maneno makali ya kashfa. Mwijaku aliandika, unapata wapi ujasiri wa kutazama nyuchi za mama na mwana kisa tu ufukara wao? Au ndio unataka kumkomoa Mnyakyusa? Umetukosea sana, hii laana haitakuacha. Na mama mtu anakubali sababu hana namna na mahitaji ya familia kama kodi na alipenda gari na biashara kwa mwana, ila malipo yake makubwa mno. Tazama mwaka unakatika bila hata endorsement yoyote, umebakia uasherati na ushirikina kwa sanaa. Usipokufa mdomo wazi mniue. Bwana, hayo ni baadhi tu ya maneno ya Mwijaku ambao amekuwa akimlenga moja kwa moja Harmonize, japo hamtaji jina, lakini ukifikiria vizuri mwenyewe tu utagundua kwamba huyu ni Harmonize hapa anazungumziwa, kwa sababu hapa ndani Mwijaku ametaja direct kwamba au ndio unataka kumkomoa Mnyakyusa. Na of course tunafahamu Harmonize na Rayvanny Mnyakyusa wa Mbeya, huyo alikuwa na beef la kitambo tu, sio bana? Yeah, lakini pia kazungumzia hapa mama mtu anakubali sababu hana namna, ana mahitaji ya familia kama kodi, lakini pia alipenda gari na biashara kwa mwana. Ya, tunafahamu Harmonize alimzawadia magari mawili pindi akimuomba msamaha Kajala, yani kuna ile Kajala 1 na Kajala 2, gari mbili kali sana. Lakini pia Harmonize ndio ambaye anatajwa kumfungulia duka Paula yao. So Mwijaku hayo yote amekuwa akiyazungumza kutokana na kumpa shutuma Harmonize kwamba anatembea na Paula kwa sasa. Okay, sasa hebu twende tutazame pia ujumbe mwingine. Yes, nataka tuunganishe ili tupate concept, twende sawa na wale wenzetu ambao maybe hili liliwapita ama hata wewe kama lilikupita, au sio bana? Okay, hii ni ilikuwa ni siku za hivi karibuni tu Mwijaku bana aliandika tena pia katika Insta story yake, aliandika mama anamuuza mtoto kisa range na kodi ya pango na duka. Naumia sana kuona mzazi anamdangisha mtoto wake kwa mwanaume ambaye na yeye anatembea naye kisa kodi ya pango na gari ya kutembelea. Wazazi, malezi yako wapi? Mtoto anashare bed na mama. Kaeka hapo noma. Kweli, kweli njaa mbaya sana.
Bana, so hayo ni maneno ya Mwijaku bwana. Na of course mwanzo pindi Mwijaku anaanza kubadili upepo wa mahusiano yake yeye na Harmonize, wengi walijua kwamba hii ilikuwa ni kiki tu, kwa sababu posti ya kwanza kabisa ya Mwijaku kumkataa Harmonize na kumtupia maneno ya hovyo, Harmonize alishuka katika comment kwenye posti ya Mwijaku, then akamwambia leave me alone bro. Na baada ya siku kama mbili hivi Harmonize akaja kutoa ngoma ambayo inaitwa Leave Me Alone. So watu wakahisi kwamba maybe hii ilikuwa ni kiki tu, anatafuta attention ya mashabiki ili ngoma ikitoka iwe ni kubwa, usio bana. Lakini mambo iko serious bwana, ile haikuwa kiki wala nini. Na Mwijaku na Harmonize mpaka hii leo mambo ndo hivyo. Mwijaku amekula block kutoka kwa Harmonize. Sasa hivi sasa bana, Mwijaku tayari amekwisha fanya interview siku ya hapo jana na ameweka wazi sababu ya yeye kumkataa Harmonize. Sababu ametaja kwamba Harmonize ameanza kurudia tabia yake ya zamani. Of course Mwijaku amepasua kabisa na kuweka wazi kwamba Harmonize mwanzo aligombana na Kajala kutokana na yeye kutembea na Paula, au sio bana eh? Yeah, yani Mwijaku ametusanua kabisa kabisa kwamba Harmonize alimtumia picha za utupu, I mean video za utupu Kajala, na video hizo of course zilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi waliziona. I mean alimtumia Paula, so pindi anatembea na mama, lakini akamtumia video zake za utupu mtoto, so alikuwa akimtaka na mtoto pia kimapenzi, na hiyo ndo ikawa sababu ya Harmonize kuzinguana na Kajala. And of course Mwijaku ametusanua kwamba Harmonize pindi anafanya hicho kitendo alikuwa amelewa, so hawezi kumlaumu sana, na hata angeenda kushtakiwa basi isingewezekana kumshtaki kwa sababu haikuwa ni akili zake. Na Mwijaku anadai kwamba Kajala alitaka kumshtaki Harmonize, lakini Mwijaku akamtuliza Kajala na nini, basi mambo yakaisha. Na time hii hapa Mwijaku anakuambia Harmonize si mlevi tena, hanywi pombe, lakini ameanza kurudia tabia zake. Na Mwijaku anadai kwamba ameona chat za Paula na Harmonize, yani alimshuhudia Harmonize akichati live na Paula. So Mwijaku that's why ameamua kuchange kwa sababu hii ni kitu ambacho sio kizuri kwa maadili ya Kitanzania, au sio? Lakini pia Mwijaku ametusanua kwamba yeye ataendelea kuwa shabiki wa Harmonize mpaka mwisho, yani yeye hatomwacha Harmonize kwa sababu ni msanii ambaye anamkubali. So no hisi kwamba labda Mwijaku ashakuwa team WCB, no, atabaki kuwa shabiki wa Harmonize hata kama amemblock, hata kama amemunfollow, basi yeye ataendelea tu kumkosoa, na kama ataendelea kupost picha za uchi labda za Kajala, basi ataenda kumshtaki. So hayo ni maneno ya Mwijaku, na amesema hata akimuimba hatoacha kumkosoa na hatoacha kumshtaki kama akiendelea na tabia zake za hovyo. Bwana Mwijaku amekuwa ni chawa ambaye amemganda kabisa Harmonize jumla, yani hataki kumwachia. Na hivi ndivyo ambavyo mambo yalivyo right now katika industry Bongo Flava. Noma sana, game imechangamka, sio bana? Kila siku mastori mapya, noma noma noma. Basi mimi nakuomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivi, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kama haya kila siku.